Mr. Speaker, imekuwa muda mrefu sana sijakuwa kwa bunge, nilikuwa nimeenda nyumbani Mr. Speaker. Mr. Speaker, kabla sijaongea nataka ku appreciate rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Mtembei. Mtembei wakati nilishikwa alipigia Willy simu, akanipigia kwa UK. Mtembei, Mungu akubariki. Mtembei alininunulia simu. Mungu akubariki, nataka roho kama ya kina Mtembei. Na Mtembei, kazi unafanya ni kazi mzuri. Mimi pia niko na salamu za watu wa kwetu, wamesalamia watu wa bunge, wamesema pia siku moja mwende pale Mfangano mpige siasa tunapiganga hapo. Na mimi sasa Spika, nataka niambie majamaa wenye wanapiga hapa two term. Mimi nimekuwa nyumbani. Unajua watu wanasema hapa two term ni watu waendi nyumbani. Mtu akutoa paka ile kila siku kila siku. Ukimuuliza kwa inakaje aendi. Ukimuuliza fare ya gari ajui fare ni pesa ngapi. Ndio kwa sababu anasema two term. Kama saa hii wakati ya Ruto, wakati ya Uhuru, order, wakati ya Uhuru tulikuwa tunaenda na gari na 1800. Saa hii gari ni 1700 kutoka hapa hadi Mbita na kwenda Kisumu na 2000. Ina coach. Naweza kuonyesha hadi receipt. Na niko na receipt hapa, wachana na wewe uende nyumbani. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu sana mtu mwenye hana bibi, hana mtoto anakuja hapa anasema ati yeye ili receipt ya kutoka Oyugis, soma ni pesa ngapi? Ile receipt ya pesa ngapi? Alafu mtu ana ni pesa ngapi?
Wewe 2000.
Ah, wacha jokes. Hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Wewe uende nyumbani 30 years uje. Ni pesa ngapi usome? Yaani hujui kusoma. Ndugu yangu, wacha nikuambie, huyu ni mtu mwenye alirogwa aendi kwao. Ajui kiwango inakaaje. Mr. Speaker, wacha nikuambie, mimi hata niuliwe leo, hata nichinjwe, bado nitasema kama niko kwa kaburi one term. Hata kama ni kwa kitanda, bado nitasema ni one term. Hiyo ni one term. Na Mr. Speaker, nataka tuulize, nyinyi mwenye mnasema two term mlipitisha huyu mtu. Mpitisha. Nyinyi wenyewe siku ya kura mnaenda mnakaa kwa bar, mnaweza pitisha nani? Kama Raila mwenyewe ndiye alikuwanga anasimama hizo miaka zote, ampigie kura. Huyu mtampitisha? Bwana, mwache hii ujinga mnatuambia hapa. Huyo ni one term hadi kwa kitanda. Lazima aende nyumbani. Kama unajua wewe ni mheshimiwa mgoon, wewe ni MP goon, wewe ni governor goon, president goon, unaenda nyumbani. Hiyo tunakuambia for free, unaenda nyumbani. Bwana Rao, sisi tuwezi kubali Wakenya wanateseka alafu unakuja hapa two term na unatembelea party party hapa.
Wewe ndio unateseka. Wewe ndio unateseka.
Unakuja hapa unatuambia two term unatembelea long ya 30 bob hapa. Unatembelea t-shirt ya tatu mbao. Hiyo tunakuambia unaenda nyumbani, unatembea na koti yenye imechoka kama hii. Koti kama hii imechoka. Koti kama hii alitupa. Bwana, huku na wacha niwaambie, huyo president wenye anaenda nyumbani, hiyo sikuogopi kusema. Huyo president wenye ni one term. Wacha niwaambie kitu moja. Wakikuyu, wacha order. Wacha nikuambie, ukiangalia hii president yote, president wote wenye wamepita. Order guys. Order. Wama president wote Kikuyu wanapitishanga hawa watu. Mimi sijaisikia Mluo amepitisha president. Without Mkikuyu hakuna pale tunaenda, lazima tushikane na Wakikuyu. Na hiyo table Mkikuyu asipokuwa, hiyo table si table. Na mimi nataka niongee na jamii ya Waluhya hapa. Ukiangalia hapa Jacaranda, wenye wanapiga Sifuna ni Waluhya wao. Ni Waluhya. Wacha nikuhesabie. Hata ni Mluhya. Huyu spika anaitwa nani? Awali Kolomani ni Mluhya. Wanjala huyu mfupi. Order. Wanjala ni Mluhya. Wao ndio wanapiga Sifuna. Mimi naacha nikuambie Dennis anapiga Sifuna kushinda watu wote. Na mimi nataka niambie jamii ya Waluhya hiki kitu kama mtaki, hata sisi tunasimamisha mtu wetu Orengo na kama mtaki tunasimamisha Orengo. Tafadhali Orengo anguke na hiyo kura. Kama mtaki kujipanga, ni wakati wenu Waluhya wachukue president mtaki. Mimi nataka niwaambie watu wa Jacaranda, mwache kudanganywa na mtu mwenye haendi nyumbani. William Samoei kwa Migingo, ukienda Suna, ukienda wapi, ni one term kila mahali. Wajaluo wamechoka. Na Wajaluo wamesema kabla Gladys baada ya kwa hiyo kiti ya ODM, wote ni one term hadi kwa kitanda.
Kabisa.
Mimi wacha niwaambie, sisi tumechoka na hii government. Ati hii government mkiongea mbaya unatumiwa goons. Ati hii government ukiongea mbaya unapeleka goons, unaletewa Subaru. Mimi nataka niwaambie leo, hata saa hiyo akipiga kura, Ruto ni one term hadi kwa kitanda.
Siku zote.
Ruto anaenda nyumbani. Hata yeye mwenyewe ameshaona dalili lazima aende nyumbani. Kwa sababu hakuna kitu huyu jamaa amedeliver hata moja. Anapiga vipindi na hakuna kitu anafanyia watu. Vitu zenye anasema affordable house, sijui nini.
SGR hizo Uhuru aliwacha tu. Nataka tumuulize nini amefanya ya Kenya, nini yenye amefanya?
Ameleta Ebola.
Hakuna kitu amefanya ya maana, na Ebola ndio ameleta kwa Kenya.
Ebola
Alafu unapata mtu mjinga bado ana support ati two term, two term utakufa kama kuku hapa.
ya kusafirisha mama.
Hatuwezi kubali Wakenya wateseke, lazima Ruto aende nyumbani. Hiyo tunamwambia for free, hatuogopi.